Karibu mwanafamilia wa Hengetv, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Haya ni matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya tatu ikiwakutanisha Geita Gold dhidi ya Kagera Sugar kutoka huko mkoani Kagera. Na matangazo haya yanakujia mubashara kabisa popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Ima the Lightweight Man, hii ni Hengetv. Endelea kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Na ni matangazo ya moja kwa moja, mchezo ikiwa ni mubashara kutokea hapa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, ikiwa kutanisha Geita Gold dhidi ya Kagera Sugar kutoka huko mkoani Kagera. Na ikumbuke kuwa mchezo wa mwisho wa Geita Gold alicheza na Azam FC katika dimba la Azam Complex Chamazi, na mchezo ulitamatika kwa sare ya 1-1. Lakini katika upande wa Kagera Sugar yeye alicheza na Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa, na mchezo ulitamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0 na kujizolea alama 3 mbele ya wakatamiwa ama wanakulunkumbi Kagera Sugar. Na moja kwa moja siku hii leo na kusogezea mechi hii ikiwa ni mubashara kabisa kutoka hapa katika jiji la Mwanza katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, wenyeji wakiwa ni Geita Gold wakiwakaribisha Kagera Sugar. Na katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa Simba anaongoza akiwa na alama zake 6 michezo miwili, akifuatiwa na Young Africans alama 6 michezo miwili, Singida Big Stars nafasi ya 3 michezo miwili alama zake 6, Mtibwa Sugar nafasi ya 4 alama 4 michezo miwili. Katika upande wa Geita Gold ambaye anacheza na Kagera Sugar, Geita Gold yupo nafasi ya 13 akiwa na alama zake 1, lakini Kagera Sugar yupo nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 Ligi Kuu Tanzania Bara, hana alama moja, michezo yote miwili amepoteza na amepigwa mabao 3 katika hiyo michezo miwili. Kikosi kilichopo uwanjani mpaka sasa cha Kagera Sugar kabla hatuja kupeleka uwanjani ni Kipao Datius Abedi, Laurent Mfuko Makame, Meshaki Ngueko, Anuali Mbalaka, Mwijage. Katika upande wa substitution kuna Chala, kuna Paula, kuna Abu Seseme, Dua Ufundo, Kiza Dik pamoja na Dunia. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi cha Kagera Sugar kilichopo uwanjani kwa ajili ya kujifua vyema kabisa na kikosi cha Geita Gold kilicho chini ya usimamizi wa mwalimu mkuu Felix Minziro ambaye msimu huu anatarajia kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Lineup ya kikosi cha Geita Gold kilichopo uwanjani mpaka sasa ni Sabusebu Mbegu, Adeyum Sele Bakari, Kevin Yonda, Cotton huyo, Nation Milaji Kagoma, George Mpole Lianga captain pamoja na Chikola. Katika upande wa substitution kuna Kuyeko, Wawa Mwaibindi, Okoyo, Selemani Edmund Masota pamoja na Kadikilo. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi cha Geita Gold kilichopo uwanjani mpaka sasa kwa ajili ya kusubiria kipenga cha mwamuzi kwa ajili ya kuanza ile safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, na matangazo haya utayapata mubashara kabisa popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Cha msingi tu endelea kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Mashabiki ni wengi kweli kweli, wamejitokeza kwa ajili ya kusapoti timu yao. Katika upande wa Geita Gold ni wengi kweli kweli, na ukizingatia kuwa Geita Gold ni moja timu ambayo ipo huku ukanda wa Ziwa, japo kuna Kagera Sugar ambayo nayo ipo katika kanda ya Ziwa huku, lakini moja kati ya timu ambayo ipo karibu na mkoa wa Mwanza na Geita ni Geita Gold FC ambayo ina wafuasi wengi kweli kweli, na msimu huu inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kumaliza top 4 nafasi ya 4 Ligi Kuu Tanzania Bara, basi kapata tiketi ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Michezo miwili iliyopigwa ya Geita Gold wameibuka na alama moja katika dimba la Azam Complex Chamazi dhidi ya Azam FC, na michezo yote miwili walicheza away Hii ndio mchezo wake wa kwanza akicheza nyumbani. Tushuhudie nini kitatokea. Lakini katika upande wa Kagera Sugar hivyo hivyo, yeye michezo miwili naye akacheza ugenini na huu ni mchezo wa tatu akiwa ugenini. Comfortability itakuwa ni ndogo sana. Comfortability kwa upande wa Geita Gold itakuwa ni kubwa kwa sababu mchezo upo nyumbani, japo sio uwanja wao ule wa Nyankumbu, ni uwanja wa CCM Kirumba, lakini katika upande wa sheria za kabumbu inasemekana kuwa ni uwanja wa nyumbani, basi huenda watautumia vyema Geita Gold na kuscore ama kupata alama tatu. Huenda dakika 90 zikatamatika kwa Geita Gold wakifurahia ushindi, ama katika upande wa Kagera Sugar huenda dakika 90 zikatamatika wakifurahia ushindi vivyo hivyo. Basi dakika 90 zikitamatika, majibu yote yatakuwa yamepatikana, nani mshindi, nani ameibuka kidedea katika dimba la CCM Kirumba, Geita Gold dhidi ya Kagera Sugar. Matangazo haya yanakujia mubashara kabisa, twende moja kwa moja tunapokuletea matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huu wa siku hii ya leo, raundi ya tatu, Geita Gold ukikutanisha Kagera Sugar. Tunakuletea matangazo ya moja kwa moja mara baada ya kipenga cha mwamuzi kuanza, na sisi tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na simulizi ya sauti, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya tatu.